Kwamba naibu rais Rigathi Gachagua aliyebanduliwa mamlakani ameweka paruanja kiini haswa cha tofauti yake na Rais William Ruto. Akizungumza baada ya kuondoka hospitalini, naibu rais ameweka wazi kuwa kulikuwa na njama ya kumwangamiza, akieleza kuwa usalama wa familia yake uko hatarini. Na kama anavyotuarifu Edward Nyamu, Gachagua aliyesongwa na huzuni na majuto dhidi ya Rais Ruto amemtaka Rais Ruto kutii uamuzi wa mahakama.
Naibu Rais aliyebanduliwa Rigathi Gachagua hii leo amejitokeza na kuweka wazi dhulma ambazo amepokea chini ya amri ya Rais William Ruto. Kulingana na Gachagua, usalama wake umekuwa hatarini kwa muda wa mwaka mmoja, akitoa mfano na majaribio ya kumwangamiza ambayo kulingana naye yalilenga kumnyamazisha.
I want to tell the people of Kenya that I don't feel safe. And for the first time, let me say that on 30th of August in Kisumu, undercover security agents entered my room in Kisumu and bugged it. And one of them tried to poison my food. But we detected it and we were able to escape the scheme. I was supposed to be killed through poisoning. On 3rd of September in Nyeri, another team from the National Intelligence Service came to Nyeri and tried to poison food that was meant for me and Kikuyu Council of Elders.
Gachagua amesimulia matukio ya hii leo ambako wandani wa rais walipanga asihudhurie mkutano wa mashujaa, akieleza kuwa rais ndiye wa kulaumiwa iwapo jambo lolote litamtendekea. Hata hivyo, Gachagua aliweka wazi kiini hasa cha yeye kulazwa hospitalini.
I know there was concerted effort that I should not go to Kwale for the celebration. Wilson Airport were told that I should not go through Wilson Airport. All owners of helicopters were told that I should not be allowed to use any of them to go to Kwale. By the time I was getting here, I was under a lot of pain and shortness of breath. I found Dr. Gikonyo and his team of paramedics were waiting for me. And quickly examined me. And he quickly made a decision that I must be admitted immediately.
Gachagua ambaye hivi karibuni amekuwa akipokea vitisho na cheche za maneno kutoka kwa wandani wa rais, ameeleza kuwa kuna njama ambayo Rais Ruto anaendeleza akimtaka rais kuachana na familia yake.
I don't understand. But as I say, I want the people of Kenya to know that as I go home today, I have no security. And it's good that they know. And if anything happens to me or my family, President William Ruto must be held to account.
Gachagua vile vile alimtaja rais kama mkatili na msaliti, akieleza kuwa yeye tu ndiye aliyekuwa na imani naye wakati uchaguzi wa mwaka 2022, jambo ambalo kulingana na Gachagua ni la kushangaza kutokana na tishio na dhulma anazopokea. Kiti cha naibu rais sasa kinabaki kuwa wazi. Aidha, uteuzi wa Profesa Kithure Kindiki kuchukua nafasi hiyo umesemekana kuwa kinyume na katiba. Aidha, wandani wa rais wameeleza kuwa tayari mipango imewekwa ili kumpisha naibu rais. Gachagua aidha amesisitiza kuwa anasalia kuwa naibu rais hadi uamuzi wa koti utolewe. Edward Nyamu, Runinga ya KU.